Wapenzi zetu wanataka tushinde sisi kila mchezo uliotokea, na hiyo ndo kazi ya mpenzi. Yao kazi yao ni kuja kusupport sisi, kutushangilia, kutushabikia na kutupa support kuhakikisha tunapata matokeo.
Sisi wana Sumbawanga, baadhi ya wengine kwamba kwa sababu tuna mapenzi na Simba, lazima tutakuwa Simba. Baada ya hapo tutarudi kwa Prison, kwa sababu ndio iliyosababisha Simba kuweza kuipata kwa mara ya pili.
Natarajia kuwa Simba lazima watashinda kwa ushindi mnono, kwa sababu kuna wachezaji wazuri, kuna wakina Miquissone.
Yote kwa yote tumsubiri.
Mchezo wa Tanzania Prison dhidi ya Simba ambako wenyeji wa mchezo ni Tanzania Prison kunako dimba la Nelson Mandela utapigwa kesho Alhamisi ya tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2020, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa sita kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao watu walitua ama walisafiri kuelekea Mbeya tangu majuzi. Mara baada ya hapo walifanya mazoezi pale, lakini pia wakafanikiwa kufanya mazoezi kwenye viwanja tofauti tofauti, na hivyo tayari wamefanikiwa kutua pale Sumbawanga na watafanya mazoezi ya mwisho hii leo kujiandaa ama kumaliza kabisa maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prison ambao ndo wenyeji wa mchezo. Simba wakionekana tayari wako vizuri licha ya kwamba baadhi ya wachezaji pia hawajaweza kusafiri na timu kwa sababu tofauti tofauti ambazo zinaweza pia kuwa ndizo ambazo zimesababisha kutokusafiri na timu, kwa maana baadhi ya wachezaji ambao ni wa muhimu kwenye timu wakiwemo kina Clatous Chota Chama, Pascal Serge Wawa, lakini pia kina Meddie Kagere, kina John Raphael Bocco ni wachezaji ambao hawajasafiri na timu, lakini pia Ibrahim Ame miongoni mwa wachezaji pia ambao naye hajasafiri na timu, na hivyo kwa kiasi kikubwa utaona kwa kiasi gani mwalimu ana kazi ya ziada ya kuweza kuona jinsi na namna ya kukisuka kikosi ili kukiweka sawa kwenye mchezo huo ili kiweze kuwa vizuri zaidi kutokana na kile ambacho kwa kimezoeleka, na hivyo atakuwa na mpango tofauti kwa sababu mambo yamekuwa tofauti pia kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo wachezaji hawajafanikiwa kuweza kusafiri na timu kama ambavyo ilipangwa hapo awali. Kikosi hicho pia tayari kimewasili Sumbawanga ambako ndiko kuchezwa mchezo huo. Kikosi hicho kilianza safari kutokea Mbeya kuelekea Rukwa kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Tanzania Prison. Simba iliweka kambi muda wote huo kuanzia juzi tarehe 19 Mbeya na ikafanya mazoezi uwanja Sokoine kwa ajili ya mchezo wa Oktoba 22 dhidi ya Tanzania Prison. Kocha mkuu Sven Vandenbroeck ana kibarua cha kupambana na vijana wa Tanzania Prison ambao pia wana hasira ya kupata alama tatu mbele ya Simba mara baada ya kulazimisha sare ya kufungana bao 1-1 Oktoba 19 dhidi ya JKT Tanzania kunako uwanja Jamhuri pale Dodoma. Hii ikiwa ni mchezo ama huu ukiwa ni mchezo ambao kwa kiasi kikubwa pia waliucheza na malengo yao makubwa ni kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa kama wenyeji wa mchezo, lakini Simba wenyewe wanataka kuendeleza rekodi ya kuendelea kushinda michezo yao. Ukitazama washindani wao wakubwa ambao ni Azam, wenyewe wamekuwa na wakati mzuri na mwendelezo mzuri wa matokeo ambao kwenye michezo yao tayari wamefanikiwa kushinda michezo 7 na alama 21, wana wastani mzuri sana wa kushinda, na hivyo aliyeka chini yake ambaye ni Simba, endapo kama akilegalega, manake ni kuendelea kupoteza nafasi na kusababisha kuendelea kuweka gepu kubwa kati ya Azam ambaye amepata matokeo ya ushindi ya goli 2-0 kwenye mchezo wake dhidi ya Ihefu ambako alikuwa ni mgeni kwenye mchezo huo, na kuhakikisha kwamba ametengeneza ombwe kubwa kwa maana ya gepu kubwa kati yake pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba kwa kile ambacho kiliweza kutokea. Lakini endapo kama Simba atafanikiwa kupata ushindi, maana yake atakuwa ametengeneza mazingira mazuri kwa maana ya kuweza kuangalia jinsi na namna ambavyo mchezo wenyewe utakuwa, namna gani ambavyo wamejipanga, nini ambacho wamedhamiria na wanaelekeaje ama wanaendaje kwenye mchezo huo husika, mara baada tu ya kuweza kufanikiwa kucheza kwenye mchezo husika. Mnyama Simba ametoa mjini Sumbawanga tayari kuivaa Tanzania Prison. Simba imefika Sumbawanga akitokea kupitia Tunduma ambako itamenyana na Tanzania Prison Alhamisi dimbani Nelson Mandela kwenye mchezo wa VPL unaosubiriwa kwa hamu na wapenda soka wengi hapa nchini Tanzania. Hii ikiwa ni moja pia kati ya pambano ambalo watu wengi wanalisubiri kwa hamu, na kwa hivyo pia kikosi cha mnyama, namzungumzia wekundu wa Msimbazi Simba ambao tayari wapo mkoani Rukwa kuivaa Tanzania Prison. Simba imefika Rukwa ikitokea Tunduma, ikitokea Mbeya kupitia Tunduma, Na itamenyana na Tanzania Prison Alhamis kwenye dimba la Nelson Mandela kwenye mchezo wa VPL unasubiriwa kwa hamu. Ni pambano ambalo litakuwa zuri kwa maana ya timu namna ambavyo zimejipanga, lakini dhamira ya dhati kwa maana ya nini ambacho wenyewe wanafikiri kuelekea kwenye pambano hilo, lakini pia wapinzani wao ambao ni Tanzania Prison wenyewe wanaonekana kabisa kuwa na dhamira ya dhati ya kupambana kwenye pambano hili. Tangu awali walikuwa wakizungumza, maneno yao yanaashiria hamu na kiu yao kubwa wanayohitaji kuweza ama wanachotaka kuweza kukifanya katika mchezo huo. Hii ikiwa ni moja ya vitu ambavyo mimi nafikiri vitakuwa vya msingi zaidi kwa maana ya nini na kwa nini pia mambo yanaweza kuwa ya moto zaidi kwa kile ambacho kimeenda kuwa katika dhamira ya dhati ya wao kusafiri, kwa maana kwenda kutafuta alama tatu kwenye mchezo huo. Wakati huo pia yote haya yakiendelea kuchukua nafasi ama yakiendelea kuwa sehemu ya nafasi kubwa ya kile ambacho kimeendelea kuwepo. Abbas amezungumza, ambaye ni mratibu wa Simba pia kuhusiana na baada ya kuweza kutua nini na nini ambacho wanakidhamiria kuelekea kwenye mchezo huo, mtazamo wao mkubwa pia nini na dhamira yao kubwa kwenye mchezo huu ni nini kama Simba.
Kikosi cha Simba kimewasili jioni ya leo mjini Sumbawanga tayari kwa mchezo wake wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya wenyeji Mafande wa Tanzania Prisons Alhamis ya wiki hii kunako uwanja wa Nelson Mandela. Simba ikiwa na kikosi cha wachezaji 22 wamefika mkoani Rukwa wakitokea Mbeya ambako walikuwa wamepita wakitokea hapa hapa Dar es Salaam. Sami Kisika anakuja na taarifa zaidi.
Safari ya takriban masaa 6 mwendo wa kusaka pointi 3 katika mji wa Sumbawanga dhidi ya wenyeji wao Tanzania Prison. Mratibu wa Simba anasema kwamba sio mchezo wa kitoto kwa sababu wanafahamu fika shughuli ya Prison ikiwa dimbani, hususan katika mwaka huu ambapo wameanza vema kabisa ya ligi kuu. Hivyo basi hawatafanya masiara. Askari wake wapatao 22 wamewasili katika mkoa wa Rukwa na kazi iliyosalia ni uwanja wa Nelson Mandela kusaka pointi 3.
Kimsingi wapenzi wetu wanataka tushinde sisi kila mchezo uliotokea, na hiyo ndio kazi ya mpenzi. Yao kazi yao ni kuja kusupport sisi, kutushangilia, kutushabikia na kutusupport kuhakikisha tunapata matokeo.
Sisi wana Sumbawanga, baadhi ya wengine kwamba kwa sababu tuna mapenzi na Simba lazima tutakuwa Simba. Baada ya hapo tutarudi kwa Prison kwa sababu ndio iliyosababisha Simba kuweza kuipata kwa mara ya pili.
Natarajia kuwa Simba lazima watashinda kwa ushindi mnono, kwa sababu kuna wachezaji wazuri, kuna akina Miquissone.
Yote kwa yote tumsubiri Salum Mayanga, kocha wa Tanzania Prison, ambaye namna gani atachanga turufu yake kuelekea katika mchezo huo, lakini pia Sven wa Simba ndio atakaoamua dakika 90 ndani ya dimba Nelson Mandela nani ataibuka kidume katika uwanja huo katika mchezo ambao utafanyika siku ya Alhamisi ya Oktoba 22 majira ya saa 10 ndani ya dimba Nelson Mandela.